Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Namshukuru Mungu kwa kuweza kufika siku hii ya leo na kuweza kurudisha fomu ya kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Chilonwa, wilaya ya Chamwino. Dhamira yangu ni ile ile ambayo hata Mheshimiwa Rais aliona na kuniteua kuwa mkuu wa wilaya, ni kutumikia watu. Ni kutumikia watu, wananchi, hasa wale wa hali ya chini, ili kuweza kuleta mabadiliko makubwa na kasi ile ambayo anaitaka Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Katika miaka minne ya ukuu wa wilaya, dhamana niliyokuwa nimepewa na Mheshimiwa Rais imenifunza vitu vingi katika kuhudumia wananchi. Nilipata fursa na bahati ya kuwa mkuu wa wilaya kwenye wilaya inayofanana kabisa na changamoto za jimbo ambalo leo nimerudisha fomu kwenda kugombea. Kwa hiyo wakati niko kwenye ukuu wa wilaya, wananchi wengi, wazee wengi walikuwa wanasema, kwa nini usirudi kujaribu huku? Kwa sababu mwaka 2015 nilitokea wa pili katika eneo lile, tena kwa tofauti wa kura chache sana katika kipindi hicho. Kwa hiyo nimeona niende kugombea ubunge ili niweze kuchochea zaidi kasi ya maendeleo kwa kushirikiana na serikali na jamii kwa ujumla, ili kuweza kuendeleza kasi ile ya Mheshimiwa Rais ya kunyanyua Tanzania kufika uchumi wa kati ambao tumeshaufikia. Namshukuru sana kwa kweli Mheshimiwa Rais Magufuli ameninyanyua. Mungu ameninyanyua, lakini Rais Magufuli ameninyanyua sana vile vile. Kwa maana naamini mamlaka hupewa na Mungu, na Magufuli mamlaka alionayo ni ya chaguo la Mungu. Kwa hiyo alininyanyua, kwa maana nilikuwa nafanya kazi mashirika binafsi, sekta binafsi, lakini alinipa heshima ya kutumikia serikali yake. Katika Watanzania karibia milioni 55, kuchaguliwa mimi kuwa mkuu wa wilaya ni jambo kubwa sana. Sitokuja kusahau katika maisha yangu, sitokuja kusahau katika historia yangu kwamba nilipata fursa kutumikia nchi yangu kipindi ambacho ilikuwa inafanyika massive transformation ambayo amebadili vitu vingi sana na kuwa vitu chanya ndani ya taifa letu. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na kwa kweli na mimi nazidi kumuombea kwa Mungu, na nitamuombea kura kila siku kuhakikisha anashinda kwa kishindo na anarejea kuwa rais wetu, ili hii transformation aliyoianzisha miaka mitano hii iweze kuendelea. Kwa maana naamini kuna makubwa mengi yanakuja chini ya uongozi wake Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo namshukuru sana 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 kwa imani aliyonipa. Vile vile nawashukuru wananchi wa Kongwa kwa ushirikiano mkubwa alionipatia katika kipindi hichi chote cha miaka minne niliyohudumu kama mkuu wao wa wilaya. Niliteuliwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2016 na nimeachia nafasi ile. Mheshimiwa Rais ameteua mkuu mwingine wa wilaya kwa kunipatia kibali cha kugombea ubunge tarehe 15 ya mwezi wa 7. Kwa hiyo ni miaka minne nimehudumu na wanakongwa, na washukuru sana. Vile vile namshukuru sana Mheshimiwa Spika Job Yustino Ndugai ambaye alikuwa ni mbunge wangu na ni kaka yangu, baba yangu, mlezi wangu ambaye kanilea sana katika uongozi huu. Nawashukuru wakuu wote wa idara, mkurugenzi, dasi wangu Mushi kwa kuniongoza katika kipindi chote hichi cha miaka minne.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.